Wajua, unaweza ukakutana na mtu au ukamwona mtu ukasema kwamba da, huyu mtu kutokana na maisha anayoyaishi mimi sidhani kama anapitia changamoto. Unajiuliza kabisa kwamba huyu kweli anapitiaga shida, huyu ana mawazo kweli, huyu watoto wake wanafukuzwa kweli shule, huyu sijui nini. Yaani ni kwamba unajiuliza maswali mengi sana kutokana na lifestyle yake ambayo unamuona nayo, aidha ni kwa miongoni mwa hao mastaa, kwa life ambayo tunaona nayo anayoishi. Unaweza ukaona labda hawapitii changamoto ambazo watu kawaida tu ambao mastaa huwa wanazipitia. Kumbe jibu ni no. Unajua hawa mastaa kuna vitu ambavyo vingine wanavipitia ni tofauti. Yani ni kwamba kuna kipindi wanapitia mzigo mzito ambao hata wewe haujawahi kuupitia na hata hauwezi kuvaa kiatu chake. Hapa namzungumzia Wema Sepetu. Wema Sepetu ni miongoni mwa watu waliopitishwa, na maanisha ni watu ambao walipita kwenye majaribu mazito, yani walipita kwenye changamoto nyingi mpaka kufikia hapo walipo sasa hivi. Kweli kabisa wana kila sababu ya kumshukuru Mungu, na ndio maana kuna vitu vingine Wema Sepetu akivikumbuka bado vinamuumiza mpaka sasa hivi. Bado akiongelea kuna masuala fulani lazima ataumia, kwa sababu anajua alipitishwa wapi, anajua vitu alivyovipitia kuhusiana na hiyo kitu. Kwa mfano swala lake la kukosa mtoto, Wema Sepetu bana ametoa siri nzito sana na amesema kwamba hatokuja kuzungumza iko kitu, na ni jambo ambalo amelizungumza. Hii ni mara ya kwanza kumsikia katika interview zake zote, katika caption zake zote, katika video clip zake zote, katika mambo yote ambayo amewahi kuyazungumza na kuyasema na kuyaandika. Wema Sepetu hajawahi kufanya kitu hiki, hajawahi kuandika wala kuzungumza kitu hiki ambacho amekizungumza kwa namna moja ama nyingine. Amesema eti Zari the Boss Lady ameichukua nafasi yake kwa Diamond. Yani yale maisha ambayo anayaishi Zari kule kwa Mondi ni maisha ambayo angetakiwa ayaishi yeye Wema Sepetu. Ile raha na furaha iliyokuwa kule kwa Mondi kwa sababu ya Zari ni kwamba yale maisha ni yake. Yani alimponyoka tu bahati mbaya, ni kwamba vile vitu anavyo, yani yale maisha anayopitia Zari angetakiwa ayaishi yeye Wema Sepetu. Sasa ukitaka kufahamu ameongea hivyo kwa maana gani au amezungumza hivyo akiwa wapi, na je ni kitu gani kilichomsukuma mpaka kufanya hivyo vitu na kuzungumza hivyo vitu ambavyo hakuwahi kuvizungumza. Na ni kweli kabisa amezungumza kwa machozi, amezungumza kwa majonzi, amezungumza huku akiwa anatoa machozi. Yani ni kwamba amepitia maumivu na ni jambo ambalo anasema lilimsumbua kwa takribani mwaka mzima, akijua kwamba kweli kabisa hili ni tatizo langu. Unaona? Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Wema Sepetu amekizungumza, na je ni siri gani hiyo ameitoa na ni wapi, ni kwa nini amezungumza hivyo. Kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua. Lakini right now nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi, endelea kutufuatilia, endelea kubaki nasi, usisahau kulike na kushare pia. Sasa mambo ni mengi. Kuna baadhi ya video zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha sehemu ya interview ambayo alifanyiwa ama mahojiano ambayo alifanyiwa Wema Sepetu katika kipindi cha ICU, ambacho yuko Juma Lokole, yuko pamoja na Kamanda Mzee Mkavu pamoja na Maimartha wa Jesse. Kipindi cha ICU kinapatikana katika Swahili Flix, ni application hiyo ambayo unaweza ukaidownload, lakini pia unaweza ukatazama vipindi vyao ama movie ama series ambazo wanazifanya Bongo Movie. Kazi zote za Bongo Movie unaweza kuzipata humo, lakini pia hata iko kipindi cha ICU kinaruka kupitia Swahili Flix, na ndio maana hatujaweza kupata yote, ni kwa sababu mpaka uende kule na hauwezi kuangalia pia mpaka kulipia samani. Kwa hiyo iko hivyo. Issue nzima utaipata Swahili Flix. Jaribu kudownload application yako upate uhondo mzima. Hapa najaribu kukujuza mawili matatu ambayo Wema Sepetu ameyazungumza. Amezungumza kuhusiana na Hamisa Mobetto. Unajua vile watu wengi wanahisi kama kuna utofauti kati ya Hamisa pamoja na Wema, lakini kwa upande mwingine amezungumza kwa habari ya kwamba alipitia wakati mgumu sana pale alipomwona Zari ameingia kwenye mahusiano tu na Diamond mwezi wa kwanza, wa pili ameshika ujauzito. Ghafla akamuona amejifungua. Yaani ni mzigo mzito sana ambao, yani ni wakati mgumu sana ambao alikuwa anapitia huko. Kabla sijakujuza hiki, ngoja nikujuze kuhusiana na Hamisa Mobetto. Wema Sepetu amezungumza kwa habari ya Hamisa Mobetto. Unakumbuka Wema Sepetu aliendaga kwenye interview na akamzungumzia vibaya au Mengi kuhusiana na Mama Dangote mpaka kipindi kile ndo kukazuka kwamba ukoo haulazimishwi. Alizungumza vingi sana kuhusiana na Mama Dangote na ishu nzima ambayo imefanya yeye achukiane na Mama Dangote, na akasema kwamba yeye ni kwamba yuko tayari, anatamani hata leo amalize tofauti zao. Sasa watu wakanajiuliza, wewe Hamisa, kilichokufanya uende huko kumzungumzia wewe nini? Kwa nini usingezungumzia ishu zako? Unaona, ilikuwa ni ishu kubwa. Lakini Wema Sepetu naye amekuja kuingizia lake, amesema kitu ambacho alichokifanya Hamisa Mobetto kweli kabisa si kizuri. Unaendaje kwenye vyombo vya habari na kumzungumzia mama wa mtu fulani? Unamzungumziaje? Kusema kweli ni kitu ambacho si kizuri. Na yeye mwenyewe amesema endapo hata mimi nikikusikia unamzungumzia mama Wema au unaenda kumzungumzia mama yangu vibaya, hakika nitajisikia vibaya na sitokuelewa. Inakuwaje uende huko afu zungumzie? Afu isitoshe yule ni mtu mzima, ana familia yake, ana watoto wake na maisha yake. Tambua kwamba unapomzungumzia yeye haumii yeye tu, hata wale waliomzunguka familia yake, watoto wake watajisikia vibaya. Sasa watu wakawa wanajiuliza hapa yeye amezungumza kitu gani? Of course alikuwa anamzungumzia Hamisa Mobetto kwamba kile kitendo si kizuri, japo anasema yeye hana tofauti na Hamisa, wako sawa kabisa. Na kipindi ambacho yeye yupo na ukaribu na Nasibu na Diamond, yeye anasema kwamba kipindi kile kile ndipo Hamisa Mobetto alianza kumtafuta. Yani ameanza kumtafuta kwa namna ya kwamba ndo alikuwa anasema Dawema, lini tutaonana, lini nitakuona na vitu vingine kama hivyo. Sasa ndo alikuwa kipindi kile mapenzi ndo ameanza kuwa karibu na Nasibu, na ndio maana kuna wengine wanasema kwamba Hamisa Mobetto anajifanya kwamba alianza kumfahamu Diamond miaka 10 iliyopita hata kabla ya Diamond kufahamiwa na Wema. Watu wanasema ni uongo, kwa sababu anasema Hamisa Mobetto alijifanya anataka urafiki na Wema na akapata urafiki na Wema, hatimaye akamuiba Diamond kutoka kwenye mikono ya Wema. Akajifanya yuko na urafiki na Zari, hatimaye akamuiba Diamond kwenye mikono ya Zari. Kwa unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanavizungumza kwa habari ya kwamba Hamisa si mtu mzuri. Kwa hiyo hapa alikuwa anatamani kusikia Wema Sepetu anazungumza nini kuhusiana na Hamisa. Amezungumza, amesema tuna shida japo Wema, I mean japo Hamisa yeye ni kwamba ni kama mdogo wangu na alikuwa ananihitaji tangu kipindi kile yuko kwenye mahusiano na Mondi. Ngoja nikusogeze kwenye hii story kubwa ambayo nahitaji kukujuza mawili matatu aliyoyasema Wema Sepetu kuhusiana na Zari. Baada ya kuhojiwa na ICU, Wema Sepetu amesema hata uliongea tena hilo ambalo amelizungumza kuhusiana na Zari, kuhusiana na maisha ya Diamond na familia yake. I mean, kitu ambacho amekizungumza, amesema kwamba Zari the Boss Lady alivyopata mimba ya Diamond, nilikuwa na uhakika mimi ndio mwenye tatizo, iliniumiza sana, nilikuwa namwangalia Zari kama vile anaishi maisha yale ambayo mimi nimehaso, yani nimehangaika nayo. Sasa najiuliza nakosa nini? Wema Sepetu ndio maneno yake ambayo yamenukuliwa kutoka kwenye interview hiyo. Yani anamaanisha kwamba Zarina Hassan alivyopata ujauzito wa Diamond, yeye ndipo Wema Sepetu aliposema, alipokuwa na uhakika kwamba yeye ndo mwenye tatizo, kwa sababu kipindi ambacho yeye alishindwa kushika ujauzito ni Diamond alikuwa anataka mtoto. Sasa wametafuta kila njia, ameona mimba haishikiki. Diamond anataka mtoto. Ndivyo pilika pilika zikaanza hapo mpaka Wema akaamua kuachia ngazi, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuzaa na yeye, ila hakuwa na uhakika wala hakujua kama tatizo lipo kwake. Ila anasema kwamba alipomwona Zari amekaa mwezi wa kwanza, wa pili anashika ujauzito, mimba yake Zarina, I mean mimba yake Diamond, ndipo hapo alipokuwa na uhakika kwamba yeye ndiye mwenye tatizo la kutoweza kushika ujauzito. Ni kitu ambacho kilimuumiza sana. Na yani kwa sababu alikuwa akimwangalia Zari vile anaishi yale maisha ambayo kweli kabisa vile mpaka mjamzito, mpaka anajifungua, mpaka 40 anaona, yani alikuwa anaumia. Ni kitu ambacho kilimuumiza karibia mwaka mzima, kwamba haya maisha ambayo anayaishi Zari ndo ilikuwa aishi yeye, kwamba ndo alikuwa anatamani yeye ameshika ujauzito, ameenda amejifungua 40, unaona. Kwa hiyo kile kitu ambacho anakiishi au yale ambayo yote tunayoona kwa Zari sasa hivi, Wema Sepetu anajaribu kutuambia she's living her life. Yani alikuwa anasema kwamba she's Zari, she's living my life. Yani anaishi yale maisha ambayo nilihaso, nilihangaika sana kwa muda mrefu sana, nilitamani Diamond niishi naye kwa maisha hayo ambayo nyinyi mnayaona ambayo anaishi yeye na Zari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kabisa kimemsumbua mno kwenye maisha yake. Ni kitu ambacho kweli kabisa yani amehangaika, anajiuliza sasa hii anakosa nini? Kwamba hii nafasi ingekuwa yake yeye.
Kwamba yani amekosa nini mpaka anapitia haya yote, kwamba kile alivyokuwa anamwangalia Zari na mpaka sasa hivi anaelekea akimwangalia Zari kuna kitu ambacho anakikumbuka, kwa sababu kama hapa tu anazungumza kwa habari ya kwamba alikuwa kipindi kile akimwangalia Zari anaishi yale maisha ambayo yeye ndo alikuwa na haswa amehangaika nayo. Kwa hiyo ni kwamba ni dhahiri kabisa kwamba mpaka sasa hivi Wema Sepetu anapomwangalia Zari kweli kabisa anaumia, anaona kabisa kile ni kijiti changu, laiti kama mimi ningekuwa pale sasa hivi nami ningekuwa na furaha na maisha yale, tungekuwa na watoto wetu na Diamond tuna enjoy kiasi kile, furaha ningeipatia kwenye nyumba ya Diamond kwa sababu wote walikuwa wananipenda. Mama Dangote alikuwa na mapenzi na mimi, familia nzima. Sema dosari iliingia hapo pale mwenzangu alipotaka kupata mtoto alafu hakuna uwezekano. Nikatoka, Diamond akawa na mahusiano na mtu mwingine, unaona kabisa wamekaa muda mchache Zari akashika ujauzito. Kwa hiyo pale ndipo alipogundua kwamba mimi ndiye chanzo, mimi ndiye sababu na mimi ndiye mwenye tatizo. Just imagine ingekuwa wewe ndo huko, yani ndo ingekuwa wewe ndo kama Wema Sepetu, afu kipindi kile umeyapitia mambo kama hayo, ungejisikiaje? Ndio maana awali nimesema kwamba unaweza kumuona mtu yuko na maisha mazuri anafurahi, kumbe hauwezi kujua ni kitu gani ambacho amekipitia. Na ni kweli kabisa ili jambo ambalo analizungumza Wema Sepetu hakuwahi kulizungumza. Sasa kuna baadhi ya comment baada ya hivyo, kuna watu wengi sana wamecomment. Kuna huyu hapa amecomment amesema, Wema umekuwa mkweli, haujamtukana mtu, Mungu wa mbinguni akutetee, atakupa mtoto. Najua Mungu sio mwanadamu aseme uongo, kwani wewe umemkosea nini? Utanyonyesha, I speak from my heart, na utakuja kumuona mtoto wako. Anazungumza hivi kwa habari ya kwamba kuna kipande alizungumza alivyokuwa anamzungumzia Hamisa, akasema mimi hata Mama Dangote aje asikilize sasa hivi, sijaongea kitu kibaya, sidhani kama nimemzungumzia vibaya Mama Dangote. Alivyokuwa anajaribu kuzungumza kwa habari ya Hamisa kwenda kwenye interview kwenye vyombo vya habari na kumzungumzia Mama Dangote kiasi kile. Kwa hiyo anasema mimi hata Mama Dangote angekuja hapa kunisikiliza ataona kwamba mimi sijamzungumzia vibaya. Inakuwaje uende kwenye vyombo vya habari umzungumzie mama wa mtu vibaya? Unaona? Sasa hapa anajaribu kusema kwamba Wema umekuwa mkweli, haujamtukana mtu. Kuna mwingine akacomment akasema Mungu atakujalia mpenzi wangu, ipo siku inshallah. Kwanza una moyo safi, hata kuacha hivyo daima. Nikaona Mai Martha amejibu akasema kweli kabisa Wema Sepetu ana roho nzuri sana.